Popote ulipo, natumai jioni yako inakuendea vyema kabisa. Tunakujia moja kwa moja kutoka katika chuo kikuu cha kiufundi yani TUM hapa Mombasa jioni ya leo, ambapo tuna mjadala pevu ambao tutakaoendeleza siku hii ya leo. Mjadala wenyewe utakuwa unahusiana sana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Bila shaka tumezunguka katika baadhi ya kaunti na tumeweza kuona baadhi ya matatizo ambayo yamechangiwa zaidi na mabadiliko ya tabia nchi. Ima kwa upande mmoja unakuta kuna sehemu baridi iko juu sana, sehemu zingine yani kumekauka kabisa, na unakuta viwango vya vipimo vile vya mvua vimeshuka chini sana. Ni baadhi tu ya changamoto ambazo tumekuwa tukiziangazia, lakini leo tutaangazia zaidi changamoto hizo katika maeneo ya bahari, viumbe vya majini, masuala ya kupanda miti na mambo ya maji vile vile. Na kuna sehemu kwa mfano hapa Mombasa, sehemu ambazo unakuta maji kidogo yameanza kupotea. Hapa nazungumzia vile viwango ambavyo ni vya bahari, lakini ukiangalia upande mwingine Lamu kule kuna sehemu ambayo unakuta maji yanaendelea kuzidi na kuanza kuviteka vile visiwa ambavyo viko katika maeneo hayo. Ni baadhi tu hizi ya changamoto ambazo tutakazozizungumzia siku ya leo, pamoja tukiangazia masuala ya utafiti na uvumbuzi ambao unaoendelea kufanyika katika chuo hiki cha TUM hapa Mombasa. Na nitasema najivunia kuwa mmojawapo ya wanafunzi ambao ndio chanzo changu kilianzia katika chuo hiki na baadaye kutoka. Hivyo basi nimerudi hapa. Naye mwenzangu upande wa pili pale ambaye ni mwanahabari anaangazia sana taarifa zetu ukanda wa Pwani, si mwingine bali ni ndugu Chanji. Mambo vipi Tobas?
Wanasema kabla ya ngoma ni lele, na hapa leo utakuwa usiku huu katika chuo hiki tu kufahamisha zaidi kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kiduchu tu pale nilipo nitakuwa najumuika na hadhira ambayo wana maswali kochokocho kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Ikumbuke tu kuwa katika miaka ya alfu lela ulela kuna wakati ambapo ilikuwa tukielezewa kuwa kuenda Mombasa ni raha, kurudi ni karaha. Je, hili bado lipo? Kwako Manzu.
Asante sana. Bila shaka tuko katika masuala hayo hayo, lakini tutajua labda kama baada ya hapa tutatoka na tutaendelea vipi, manake maazimio yatakayotoka hapa kutoka kwa wataalamu ambao tuko nao hapa, upande pia wa vijana na hata watu ambao wanafanya utafiti, wao ndo watatuelezea. Kwanza kabisa basi na furaha, manake katika kikao kama hiki mara nyingi unakuta ni wanaume, lakini tunaye Dr. Asma Awadh ambaye ni mtafiti wa viumbe vya baharini. Amefanya sana masuala ya bahari, kuangalia utafiti na kuangalia ni vipi changamoto hizi zinaathiri sehemu hizi. Asante sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo.
Asante sana kwa kunikaribisha.
Karibu sana. Upande wa vijana pia tumewakilishwa na tunaye Derek Muyodi hapa ambaye ni anaangazia sana mambo ya vijana, harakati za vijana katika masuala ya mazingira na kadhalika. Karibu sana katika makao haya leo ambayo tuko nayo hapa.
Asante Ali.
Tuna Dr. Geoffrey Nato, alikuwa waziri katika serikali za nyuma, ana mchango pia, ana tafiti anazofanya katika masuala haya ya mazingira na kadhalika, na pia vile vile ni kiongozi katika kitengo maalum ambacho kinaangazia masuala ya wanafunzi na elimu hiyo hapa. Karibu sana Daktari Nato.
Asante Ali, karibu TUM.
Asante sana, nashukuru. Emily Cheng, mtazamaji, ni waziri ambaye anahusika na masuala ya mali asili, maji na hata pia maslahi ya wafanyikazi katika kaunti ya Mombasa. Karibu sana katika kikao cha leo.
Asante kwa kunialika, na pia ukizungumzia vijana usiangalie Derek peke yake.
Najua wewe pia ni kijana na vile vile jinsia ya kike imewakilishwa vyema sana. Asante sana kaunti kwa kuweza kutupatia jinsia ya kike, manake tulikuwa tunamtazamia mheshimiwa gavana aje, lakini kwa bahati mbaya hatofika. Lakini tunaanza mjadala wetu na moja kwa moja, daktari, tuko wapi kama ukanda wa Pwani, Mombasa hapa, katika zile athari ambazo zimekuwa zikichapa sana, ambazo zimechangiwa na mabadiliko ya tabia nchi, tumepoteza nini mpaka sasa?
Asante sana kwa swali lako. Naona kwa kuanzia pia tueleze watazamaji, tukisema tabia nchi tunasema nini na hali ya hewa ni nini? Hali ya hewa ni hali ya kawaida. Kwa mfano sasa hii kuna joto, hakuna upepo, alafu pengine itafika wakati kuna joto na kuna upepo.
Aha.
Tabia nchi ni hiyo hali ya hewa ambayo inajulikana ya kawaida. Kwa mfano, kwa kila mwaka mwezi wa tatu Kuna hali namna hii.
Aha.
Sasa mabadiliko ya tabia, yani kwa kizungu ni climate.
Aha.
Sasa mabadiliko ya tabia nchi ni kwamba tulikuwa ukisoma vitabu vya jiografia nikiwa mdogo tunaambiwa mvua kubwa inaanza mwezi wa tatu.
Ndio, ndio.
Lakini sasa kuna virasharasha kwa mbali mwezi wa tatu, mvua inaanza mwezi wa tano. Kwa hivyo kunaona kuna mabadiliko makubwa, hayo ni ya climate sasa, tabia nchi.
Aha.
Naweza zungumzia mabadiliko mawili ambayo yameathiri kwa vile pia tuko mwezi wa tatu. La kwanza ni joto.
Aha.
Wakazi wa Mombasa na wakazi wa Pwani wote watakwambia joto la Pwani limezidi, joto la Mombasa limezidi, sehemu zingine zimezidi kuliko zingine.
Mhm.
Sehemu ambazo ziko karibu na misitu, sehemu ambazo zina miti miti hivi unaona zina nafuu.
Mhm.
Na ongezeko la joto linaathiri mambo mengi. Linaathiri upande wa binadamu, lakini pia linaathiri upande wa mazingira.
Mhm.
Kwa mfano kule kwenye viumbe hai vya baharini kina corals ambazo ni matumbawe, hizo ambazo zinapeana nyumba, zinafanya ziwe nyumba za samaki ziwe nzuri, zinaathirika, haziwezi joto sana.
Za samaki. Mm.
Joto likiharibika, unaanza kuona kama mtu unaenda park, corals zinaanza kuwa nyeupe, zinakuwa discolored kwa sababu hili joto lingi.
Aha.
Okay, nikiacha huku nikija huku huku tena kwa binadamu, athari nyingine kubwa naweza sema Mombasa ama pwani ni maji.
Binadamu.
Upungufu wa misitu, ongezeko la joto umeathiri maji kwa sababu mvua imepungua, maji ambayo ya chini ya ardhi pia ambayo ni aquifers na springs pia zimepungua. Mombasa ndio watu watakwambia kitambo kuna rationing kwa sababu population ya Mombasa, idadi ya watu wa Mombasa ni kubwa tangu kitambo.
Aha.
Lakini juu ya hiyo watu wakaanza kuchimba visima. Lakini baada ya hapo visima sasa pia vimeingiliwa na maji ya chumvi kwa sababu wenye kuweka hivyo visima ni vingi na fresh water imepungua. Sasa tuko karibu na bahari, maji ya bahari yanaingia. Wacha nisimame hapo.
Tutakuja simamia hapo, maanake hapo kwa maji tutakuja kuendelea zaidi, tuangalie athari zake ni zipi. Karibu sana Muyodi, upande wako umeona ni kitu gani kimebadilika katika muda ambao umekuwa sehemu hii ya pwani na iwe imechangiwa zaidi na mabadiliko ya tabia nchi?
Asante Eli. Kwa upande wangu kuna mambo mengi ambayo yamefanyika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, na pakubwa zaidi ni ile livelihood ya wanajamii, kwa sababu sehemu hii ya pwani tumeitegemea sana bahari, na samaki ndio mojawapo ya chakula ya kawaida na pia biashara.
Aha. Mhm.
Na kubadilika kwa tabia nchi vile Daktari Asma amesema imechangia pakubwa kwa kupotea kwa samaki.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo wavuvi wengi wanaenda baharini wanakosa samaki kwa sababu tabia nchi inaleta mambo mengi.
Aha. Aha. Aha.
Wanakosa samaki, wanakosa mapato na pakubwa inaleta pia umaskini.
Okay, kwa hiyo kwako zaidi unaona kipato kimeshuka chini, samaki wamerudi kule. Tuko na mvuvi mtazamaji, na tutaweza kusikia kutoka kwake pia mabadiliko haya yamechangia vipi yeye kushuka kwa pato lake, kama ndugu yangu hapa anavyozungumza. Daktari, karibu sana. Umeona nini ambacho katika miaka ya nyuma hadi sasa ni mapungufu ama tutasema ndio kuharibika ama kuishiwa, na ni mambo ambayo yamechangiwa na mabadiliko haya ya tabia nchi?
Nafikiria vile wenzangu wamesema, kwanza ni ongezeko la joto, na hata wiki hii, wiki iliyopita, nafikiria wengi wetu wameshuhudia hiyo. Kumekuwa pia wakati wa msimu ya mvua, tumekuwa na mafuriko ambayo imeongezeka kwa sababu ya mvua nyingi. Halafu wale ambao wanakaa karibu na ocean, tumekuwa na sea level rise ambayo imekuwa experienced, na nafikiria hizo zote tumezifeel wakati ya wale wavuvi ambao wanaenda katika baharini wanapata ile mapato ya baharini imekuwa kidogo.
Aha. Aha.
Yes.
Asante sana. Karibu waziri, labda upande wako na serikali ya kaunti, ni kitu gani mmeona ambacho mkipatia kipaumbele katika kupunguza ama kusaidia katika kupunguza yale makali ya mabadiliko ya tabia nchi?
Asante. Nadhani kwanza tuseme ile awareness ya masuala ya mabadiliko ya tabia nchi imeongezeka, kwa sababu hapo mwanzoni kulikuwa na wale ambao walikuwa na dhana kuwa labda watu walikaa mahali wakatunga ili waweze kutafuta nao pesa mahali, but ukiangalia ile athari ambayo imekuwa, especially ile ambayo imezungumziwa tayari ya joto jingi, mvua kwa wingi, Kuathiri athari ya samaki hakuna. So watu wameanza kuamini kuwa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi ni kweli. Lakini kwa haraka tu labda tuzungumzie ile effect ambayo it's real ambayo county needs to look into. Kwanza ni the flash floods, because our drainage system ni ya miaka mingi iliyopita and it cannot take the amount of rainfall ambayo inakuja kwa pamoja. Kwa hivyo unapata asset nyingi za county ambazo ziko within flood zones zinalemewa and you need to put in extra money to deal with drainage. Na pia ukiangalia mabadiliko ya tabia nchi has affected our way of life as a coastal city, kwa sababu part of our culture needs to change, our housing, how we relate, because to us we adjust kwa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Just last year November, I think we had the worst floods, na tuliweza kupoteza watu 9 kupitia kwa landslides, kupitia kwa hizo flash floods ambazo zilifanyika na drainage system.
Floods.
So kwetu we have been hit hard. Ukiangalia pia masuala ya maji, ambapo kule ambapo vyanzo vya maji viko kumeathirika na supply imepungua. Kwa hivyo sisi kama county ambayo ndio wa mwisho kabisa kupokea, pia inabidi ile amount ambayo tunapewa inapungua. So climate change is real as an urban county. Si lazima uone mahali kumekauka kama kuna jangwa kama kaunti zingine, lakini sisi ambao tuko mjini, ukiangalia ile joto nyingi, ukiangalia hiyo mvua, ukiangalia athari ya mafuriko na landslides, sisi pia tunaaffectiwa na climate change.
Asante sana Dr. Asma. Ametaja flash floods zinakuja kwa wingi, ametaja vyanzo vya maji, na hili ni jambo la msingi sana, na vyanzo vyenyewe ninavyofahamu ni kwamba vinatokamana na miti, sehemu ambako kuna misitu ya kutosha ili vile vyanzo vipatikane. Katika eneo hili labda vyanzo vya maji, kulingana na utafiti ambao mmefanya nyinyi katika shirika lenu, vyanzo vya maji vipo? Nafahamu sehemu za juu hapa vile vipo bado, na kama vipo vimeweza kukuzwa inavyostahili ili kutoa kuongeza idadi ya maji?
Asante sana. Hilo ni jambo muhimu sana. Utafiti unaonyesha kwamba misitu ya Mombasa imepungua kwa kiwango kikubwa. Ukiangalia kulikuwa kuna misitu asilia kama vile ya mikoko, lakini kwa sababu wakati miaka mingi iliyopita, miaka 50 iliyopita tulipokuwa tunatengeza ama 60 ama zaidi, ilipokuwa inatengezwa port ya Mombasa ama Mombasa inakuwa, watu kwa hawafikirii sustainability.
Aha. Aha.
Kwa hivyo tulikata bila mipangilio. Lakini sasa hii kuna watu tunajaribu yani kuleta mikakati ya kurudisha.
Aha.
Vyanzo vingine ni neighboring Mombasa. Pia Mombasa imekuwa kwa haraka na idadi ya watu imekuwa nyingi, watu wanaishi ndani ya kisiwa na nje ya kisiwa, na miti imekatwa sehemu za Bamburi. Kitambo zilikuwa ni za agriculture, sasa pia ni za watu kuishi. Kwa hivyo hizi sehemu zote ambazo kwa zamani zinaweza kuwa na miti na zinaweza kuwa na ardhi ambayo inaweza pia pokea maji ya mvua yakinyesha, zimejengwa, zimekuwa na concrete. Sasa maji yakinyesha yanaenda, hayabaki yakaingia ndani, yakarudisha maji kwenye aquifers, kwenye ardhi.
Ardhi. Aha. Aha.
So hiyo imechangia sana kupungua kwa maji ya Mombasa.
Upande wa daktari nitakuja kwako kwenye upanzi wa miti. Nafahamu kwamba kuna miradi hapa pia inaendelea katika chuo hiki ya kuhakikisha kwamba mnarudisha ile hali iliyokuwa. Tumeongea na Vice Chancellor pale akituambia kwamba tuko sehemu nzuri sana, tuko karibu sana na maji, sio kama vile tunazungumza sehemu za kando. Hii miradi ya upanzi wa miti, kuitunza mikoko na kadhalika, ina umuhimu gani kwa mkazi wa Mombasa?
Nafikiria jambo la kwanza, miti kazi yake katika haya masuala ya mabadiliko ya tabia nchi ni kwamba inafanya kazi ambayo tunaita carbon sink. Kwa sababu hii hali ya anga inaharibiwa na ile gesi ambayo inaitwa carbon, methane na kadhalika. So tukipanda miti, miti inachukua ile carbon alafu inaweka katika miili ya miti, so inasaidia kwa njia hiyo. Alafu pia miti inaleta ile tunaita microclimate ambayo inaleta the cooling effect ambazo area ambazo wananchi wanaishi. Na pia mlivyoambiwa ya kwamba tukiwa na mvua nyingi kukuwe na floodings, alafu kukuwe pia na ocean, I mean sea level rise ikipanda, ikiwa ni area ya mikoko, mikoko inasaidia kublock effect ya waves ya ocean na kadhalika, Na ikiwa katika area za wetlands pia hizo areas zinasaidia ku control flooding.
Upande wa samaki, mikoko ina faida gani? Maanake amezungumzia kwamba kidogo kipato cha wavuvi kimeshuka chini, samaki hawapatikani. Je, ni kutokamana na kukata ovyo ovyo mikoko na kutengeneza makaa ama kutengeneza chokaa na kadhalika?
Kwa kawaida mikoko ni ina provide ile tunaita nesting areas ya samaki. Sasa ikiharibiwa ni zile nesting areas zimeharibika. Hivyo ndio ina contribute.
Tutasikia zaidi labda kutoka kwa mvuvi mmoja ambaye imemwathiri sana hali hiyo baadaye. Lakini vijana wamehamasishwa nadhani katika kuangalia vile vyanzo vya maji, kuangalia upanzi wa miti, maanake kumekuwa na kampeni kubwa. Tuzungumzia sehemu za juu, ukanda wa pwani, sehemu ya Mombasa ambayo unakuta kwamba sasa misitu imeendelea kufifia. Hii kampeni inawasaidia na vijana wameweza kuhamasishwa vizuri kujitokeza na kuichukua, maanake wao ndio viongozi wa kesho, wao ndio sasa tunaangalia maslahi ya siku zijazo, wao ndio wanafaa kusukuma gurudumu hili.
Asante Ali. Kwa upande wa vijana naweza zungumzia kidogo. Upande wa pwani kumekuwa na kampeni mingi sana za kueleza vijana kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, na kuna vikundi vingi sana vya vijana. Kuna wengi wamechukua direction ya mitigation, taka, wanazunguka kila mahali, kila mtaa Mombasa ina vijana ambao wanaokota taka.
Aha.
Na kando na hayo, ukiangalia masuala ya mikoko, kuna vijana wengi ambao wanaishi karibu na mikoko na wenyewe wamejitolea kivyao.
Aha. Aha.
Kila muda ukienda Shanzu, ukija Mombasa, ukienda Mkupe kule, kuna vikundi vingi vya vijana ambao wamejitolea. Wengi wao wamechukua kazi hizi za kutunza mikoko, kuweka nasari kama kazi ya kila siku, na hiyo ndio kazi inawapatia malipo.
Aha.
Kwa hivyo imechukuliwa seriously.
Na
Wengi wao wameigeuza kama project yao na sasa wanachangia pakubwa sana kwa mitigation.
aha. Vyema kabisa. Upande wa mitigation nafikiri umeizungumzia vizuri, na ikiwa inatoka kutoka kwa kijana, bila shaka tuna imani na siku za kesho. Labda waziri, policies, let's talk about policies now in regards to now the Mombasa County. Policies ambazo ziko hivi sasa when it comes to climate change and its effect, unadhani ni madhubuti na zitasaidia katika siku zijazo, yani maisha endelevu zisaidie katika kukuza mazingira yetu?
Asante. Labda kabla niende kwa policies, naongezea tu kwa hapo kwa jukumu la kijana katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwanza ukiangalia, I think vijana ndio wamechukua mstari wa mbele katika hii campaign. There is a lot of awareness creation katika vijana, unapata wamechukua different approaches. Kuna wale wanafanya outreach, wanafanya drama, wanafanya student outreach ya shule, kuna wale wanafanya fashion shows za mambo ya climate. So in creating awareness, ukienda online utapata video za TikTok, za Instagram za kuzungumzia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Na kuna wale ambao wako katika mikoko, mashirika tofauti na vijana ambao wanasaidia kampeni ya kurestore mikoko. Kwa sasa kuna mashirika ambayo yameenda an extra mile. Tuko na program ya Adopt a Site ambayo inakuwa spearheaded na Big Ship, na wako na monitoring system ya ile mikoko ambayo wanapanda. Kuna wale ambao wana deal na products za mikoko. Kuna wale ambao wanafanya innovation, wameenda wanafanya asali ya mikoko, wana harvest zile roots ambazo zimeletwa na maji, wanazitumia kama kutengeneza other products za kuuza kwa watalii. So vijana wameichukua kama it's an opportunity. So as much as they are creating awareness, but they are getting their livelihood through.
Is county supporting them?
So I was coming to that.
Okay.
So kutoka kwa ile mikakati ambayo vijana wameweka kama county, kwanza tuko na hiyo sheria climate change policy, na tuko na climate change action plan ambayo is 2023 mpaka 2050.
Aha.
Part of what we are doing is to support nature based solution, ambayo ni ile miradi ambayo inatumia nature katika ku create livelihood. Kuna vijana ambao wanapewa pesa, vikundi. I think each group is 3 million.
Na kuna environment projects ambazo zinapata 9 to 10 million ambazo solely to support environment projects.
Aha.
Tunanunua seedlings kutoka kwa groups za vijana, and we are encouraging more because I think we have a target ya 700,000 annually. So tuna encourage vikundi vya vijana na kina mama waweke miche kwa wingi.
Okay. Aha.
Na pia ukiangalia katika juzi governor ametangaza kuwa wale wageni ambao watakuwa wanakuja kuvisit ofisi yake, zile souvenir ambao watakuwa wanapewa, angependa kuwa ziwe zinatengenezwa na vijana na kupitia items ambazo ni kutumia environment. So that is also going to give an opportunity. Kwa mtazamo wangu, zile sheria ama mipango ambayo tuko nayo kama county kuhusiana na climate change is sufficient to handle the issues of climate change, kwa sababu tumetilia maanani sekta tofauti tofauti ambazo zina increase emission na ile hali ya ku mainstream katika kila department. We are making some progress, kwa sababu ukiangalia upande wa transport utapata pia wao projects ambazo wanafanya saa hizi zinazingatia mabadiliko ya tabia nchi. Ukienda katika every department utapata kuwa mainstreaming is happening. So we are only remaining na Climate Change Act Bill na Climate Change Fund ambazo ziko assembly.
Aha.
Tunatarajia once wakipitisha, tutaenda mpaka ward level katika kuform zile ward climate change committee ambazo zitaweza kupropose miradi katika ward level ili yaweze kusapotiwa na ule mfuko wa climate change.
Aha. Unapozungumzia carbon emission, are you working extra hard just to see that you are cutting down emission?
Yes, we are. Tulifanya ile study ya kuonesha ni sekta zipi ambazo ndio zina emit kwa wingi, ambazo ilikuwa ni ya uchukuzi, ilikuwa waste na industries.
Ndio.
Tayari ukiangalia transport, baraza limeshapitisha ile transport policy ambayo inazungumzia non-motorized transport ili kupunguza kutumia magari. Kupitia one of our partners, we have selected hiyo barabara ya Links Road kuanzia Kenol mpaka Lights. It is the first model ambayo itawekwa cycling lanes, bicycle lanes, and we are going to have various competition za cycling katika ile hali ya kuencourage watu kucycle. Pili, Disemba tu tulikuwa tumetia saini mkataba na kampuni ya auto bikes na ambao wanakuja kusaidia county kuweka infrastructure ya e-mobility. Tunataka tuanze kutransit from haya magari ambayo yanatoa emission to hiyo concept ya electric vehicle.
Asante, nadhani tuachie hapo, tunakwenda kwenye mapumziko, lakini tutakaporejea tutaingia ndani zaidi ya pale umeachia, maanake tutazungumzia pia masuala ya smart cities. Umezungumzia barabara ambazo kama hiyo model umeitoa ya Kenol kule inakuja mpaka Lights. It's one way of achieving smart cities, na nadhani hiko ndio mojawapo ya mambo ambayo unakuta serikali nyingi katika mataifa ambayo yameendelea wanajaribu. Nairobi pale pia sehemu ya Jamhuri wamefanya kitu kama hicho. Tutakuja kuingia ndani zaidi tuone faida yake, lakini mtazamaji unaendelea kutazama mjadala huu ambao unaangazia mabadiliko ya tabia nchi, athari zake hasa na mambo ambayo yanafaa kufanywa kutoka kwa wenyeji hao. Hawa ni wenyeji kutoka hapa Mombasa, nao hapa madaktari wamefanya tafiti kadhaa, na tutakuwa pia tunazungumza nao zaidi kuhusiana na mambo ambayo wameyaleta kuona angalau yataleta afueni kwa wakazi katika eneo hili la Mombasa. Tunakwenda kwenye pumziko fupi, tutarejea baadaye na pia tutaweza kusikiza kutoka kwa baadhi ya watu ambao tuko nao hapa. Usiende mbali.